الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jana tulisoma adiyatul istiftah, dua za kuanzia sala, na tukasoma takriban sampuli 12 dua za kuanzia sala, na tukaelezea kwamba sunna ni kusoma kila dua na sala yake, sio sunna kuzichanganya katika sala moja, bali sunna ni kila dua kuisoma katika sala nyingine. Pia tukaelezea hukumu ya dua hizi kwamba si wujubu. Hukumu ya dua hizi ni sunna, si wajiba. Leo tuna fasli nyingine, alqiraa, kusoma katika sala. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam yasta'idhu billahi ta'ala fayaqul a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kihifadha kwa Allah na shaitani. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Wa kana ahyanan yazidu fihi, na alikuwa mara nyingine akizidisha ndani yake, fayaqul a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Alikuwa akizidisha as-sami'il alim, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Thumma yaqra'u bismillahir rahmanir rahim wala yajharu biha, kisha anasoma bismillahir rahmanir rahim wala hasemi kwa nguvu hiyo. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, akifasiri neno hamzihi, yaqul fi hamishi sifati salah ta'liqan ala hadha almawdi fassarahu ba'd ar-ruwat hamzihi bilmu'ta wa huwa bidhammi al-mim wa fathi at-ta naw'un min al-junun. A'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi, nataka hifadha kwa Allah na huyu sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehma, min hamzihi, na wazimu wake, wazimu wa huyu sheitani. Wa nafkhihi fassarahu rawi bilkibr, na kibiri chake. Wa nafathihi fassarahu rawi bishi'r, na shi'ri yake. Nataka hifadha kwa sheitani rajim mwenye kuwekwa mbali na rehma, min hamzihi, na wazimu wake, wa nafkhihi, na kibri chake, wa nafsihi au wa nafathihi, na shi'ri yake. Thumma qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, hadha alfaslu tadhammana iddata masail, fasli hii imekusanya masala mengi. Almas'alatu alula min alwajib ala almuslim idha ma arada qira'ata alquran an yabda'a bilisti'adha, ni katika jambo la wajibu kwa Muislamu akitaka kusoma Qur'ani aanze kwa isti'adha, aanze kwa hii isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Aanze kwa isti'adha Imtithalan lima jaa fi lqurani lkarim, kwa kufuata iliyokuja katika Qurani tukufu, min qawlihi taala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Allah anasema ukitaka kusoma Qurani taka hifadha kwa Allah na shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Qala ahlul ilm fahadhihi alaya ma'naha idha aradta an taqra alquran. Ahlul ilm wanasema aya hii ina maana kwamba ukitaka kusoma Qur'an fabda bi an tasta'idha billahi minash shaitani rajim, anza kwa kutaka hifadha kwa Allah na huyu sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Ndiyo maana ya aya, kila unapotaka kusoma Qur'an ufanye isti'adha minash shaitani rajim, isti'adha billah minash shaitani rajim. Warasulu sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia zake ni Qur'an. Fama kana yaqra'u alqur'ana fi salati au fi khariji salah litilawa illa bilisti'adhati billahi azza wa jalla minash shaitani rajim. Mtume hakuwa akisoma Qur'ani ndani ya sala au nje ya sala akisoma Qur'ani isipokuwa huanza kwa kutaka hifadha kwa Allah azza wa jalla na sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Almas'alatu thaniya, ma hiya sighatu listi'adha, ni lipi hilo sigha na tamshi la isti'adha athabit min siyaghi listi'adha tali, iliyothubutu katika sigha matamshi ya isti'adha ni hii ifuatayo. الصيغة الأولى وردت في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hili ni sigha limekuja katika Qur'an. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم كما في الآية السابقة. Kwa hiyo sigha hili limekuja katika Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ni sigha ambalo pia ni warida kwa isti'adha. الصيغة الثانية وردت كذلك في القرآن العظيم. Sigha nyingine pia limekuja katika Qur'ani tukufu fi qawlihi ta'ala wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Kwa hili ni sigha nyingine. Yaqul wa hadhihi lam tarid fi alqiraa lakin umumuha yashmaluha, asema hili halikuja katika kusoma, lakini umumi yake kuenea kwake inakusanya pia hii a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim, umumi yake hii yaenea. Kwa hiyo fasta'idh billahi innahu huwa as-sami'ul alim. Sigha la pili. Wasighatu thalitha waradat fi sunna, limekuja katika sunna. Wa dhakaraha al-musannif rahimahullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Hili sigha limekuja katika sunna kwa hadithi hiyo aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah. الصيغة الرابعة وردت كذلك في السنة وذكرها المصنف رحمه الله. Sigha la nne pia limekuja katika hadithi, amelitaja pia Sheikh Al-Albani rahimahullah, a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Kwa hiyo arba'u siyaq, arba'u siyaq lilisti'adha, yote haya ni thabita. Almas'alatu thalitha alisti'adha tuqalu sirran wala tuqalu jahra. Hii isti'adha inasemwa kwa siri, haisemwi kwa sauti, kwa kujihirisha sauti. Lam yathbut ani rasuli sallallahu alaihi wasallam wala ani sahaba, wala an tabi'in aljahru bilisti'adhati fi salah, haikuthibiti kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kutokana na masahaba wala kutokana na tabi'in kujihirisha isti'adha katika sala, haikuthibiti. Wakadha fil qira'ati kharija as-salah, vile vile katika kusoma nje ya sala pia haikuthibiti mtu kusema kwa nguvu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa innaka tasta'idhu fi nafsika wala tajharu bil isti'adha, wewe unatakiwa ufanye isti'adha katika nafsi yako wala usiseme kwa nguvu hiyo isti'adha. Wazi hadhihi almas'ala. Almas'alatu ar-rabi'a, hal yujharu biqira'ati bismillahir rahmanir rahim? Je, husema kwa nguvu kusoma bismillahir rahmanir rahim? Yaqulu Sheikh Bazmul, aqul ikhtalafa ahlu al-ilmi fi al-jahri bil basmala fi as-salah, wamekhtalifiana ahlu al-ilmi katika kuisema kwa nguvu hii bismillah katika sala. Faminhum man qala yujharu biha, kuna katika maulama waliosema kwamba husemwa kwa nguvu hii basmala, wa huwa qawlu Shafi'iyya, hii ni kauli ya maulama wa Kishafi. Wa minhum man qala la yujharu biha, pia katika wao kuna wanaosema haisemwi kwa nguvu. Wa huwa qawlu aljumhur, na hii ndiyo kauli ya maulama wengi kwamba haisomwi kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi kitabihi Zadi al-Ma'ad, wa kana sallallahu alayhi wasallam yajharu bi bismillahir rahmanir rahim tara wa yukhfiha akthara mimma yajharu biha. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadi al-Ma'ad anasema hivyo, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim mara nyingine, lakini akiisoma kwa siri zaidi ya alivyokuwa akiisoma kwa nguvu. Umefahamu? Alikuwa akiisoma kwa siri zaidi ya kuliko kuisoma kwa nguvu. Wala raiba annahu lam yakun yajharu biha daiman fi kulli yawmin wa layla 5 marrat abadan hadaran wa safara. Hakuna shaka kwamba hakuwa akiisoma kwa nguvu daiman kila siku au kila mchana na usiku mara tano abadan, mjini na safarini. Wayakhfa dhalika ala khulafai rashidin, halafu lijifiche hilo kwa makhalifa wake waongofu, wa ala jumhuri ashabihi, na kwa kundi la masahaba wake, wa ahli baladihi, na watu wa mjini kwake, fil asari alfadila, katika zile zama tukufu za mabora. Haiwezekani kwamba mtume asoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim halafu ijifiche hili kwa masahaba wake, isingejificha. Unafahamu? Hadha min amhali almuhal, hii ni katika jambo muhali zaidi lisizoelekana. Hatta yahtaja ila tathabuti au tashabbuthi fihi bialfadhin mujmala wa ahaditha wahiya. Yaqulu Sheikh akinukuu maneno ya Ibn al-Qayyim, fasahihu tilka alahadithi ghairu sarihin wa sarihuha ghairu sahih, sahihi ya hadithi hizo haziko wazi na hizo zilizo wazi sio sahihi. Wazi. Fasahihu tilka alahadith ghairu sarih wa sarihuha ghairu sahih, wa hadha mawdhi'un yastad'i mujalladan dhakhman. Asema haya hii ni mahali ambapo inahitaji mujalladi mkubwa wa kutungwa wa kuelezewa masala haya au sala hili la kufanya siri bismillahir rahmanir rahim na kujihirisha. Wadhahaba Abu Shama fi kitabi al-basmalati al-kabir lahu ila annahu yusra'u al-jahru bismillahir rahmanir rahim mutlaqan.
Kwamba inatakiwa kuisema kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim kwa hali zote. Waqarrara dhalika bima thabata min athari ani sahaba radhiyallahu anhum anna ba'dahum kana yajharu biha fi salah, akathibitisha kwa ilizothibiti katika athari kutokana na masahaba radhiyallahu anhum kwamba baadhi yao walikuwa wakiisema kwa nguvu hiyo bismillahir rahmanir rahim katika sala, baadhi ya masahaba. Wa alayhi naqul, kwa hilo tunasema hadha sahabi ma jahara bilbasmala illa an aslin alimahu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahabi hakuisema kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim isipokuwa ni kwa asli aliyoijua kutokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fafi'lu sahabi dalilun ala annahu sallallahu alayhi wasallam jahara biha. Kitendo cha sahabi ni dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam pia naye aliisoma kwa nguvu hiyo bismillahir rahmanir rahim. Wazi. Waman asarra biha, na mwenye kuisoma kwa siri, dalla ala annahu lam yasma'i ar-rasul sallallahu alayhi wasallam yajharu biha. Anayesoma kwa siri katika masahaba, hii inafahamisha kwamba na yeye hakumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiisoma kwa nguvu. Wasunnatu fil ithnain, sunna ni kwa yote mawili, walaysat fi ahadihima, si kwa moja peke yao. Sunna ni kwa yote mawili. Fayusannu aljahru bilbasmalati ahyanan walisraru biha ghaliba. Kwa hiyo ni sunna kuisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim katika sala mara nyingine, na kuisoma kwa siri mara nyingi. Mara nyingi kuisoma kwa siri, na mara moja moja ndiyo kuisoma kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim. Lianna akthara alahadithi fiha anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yusirru bilbasmala. Hadithi nyingi zilizokuja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma kwa siri hii bismillahir rahmanir rahim. Unafahamu? Hadithi nyingi zimekuja hivyo. Walau anna al-insana jahara bilbasmala lita'limi an-nasi ahyana wa kana ghalibu ahalihi al-israru fihi qad wafaqa bidhalika sunna. Lau mtu anaisoma kwa nguvu bismillah katika sala kwa ajili ya kuwafundisha watu, mara nyingine anaisoma kwa nguvu, lakini mara nyingi katika hali zake ni kuisoma kwa siri, huyu itakuwa ameipatia sunna. Qad wafaqa bidhalika sunna, amewafiki kwa hilo sunna. Tumefahamu? Walakhasa almusannifu ma taqaddama fi sulbi fi qawlihi fi talkhisi salah. Kwa hiyo jambo la kuisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim sio bid'a, ni sunna, lakini iwe ni ahyanan, mara moja moja. Mara moja moja yatakiwa imamu aisome kwa nguvu ile bismillahir rahmanir rahim, lakini mara nyingi aisome kwa siri. Hii ndiyo sunna. Sawa sawa? Kwa sababu baadhi ya masahaba walikuwa wakisoma kwa nguvu mara nyingine, na wakisoma masahaba kwa nguvu, hii ni dalili kwamba Mtume mara nyingine ilikuwa akifanya hivyo, lakini mara nyingi Mtume ilikuwa akisoma kwa siri bismillahir rahmanir rahim. Ama a'udhu billahi minash shaitani rajim haikuja kwamba Mtume ilikuwa akisoma kwa nguvu hata mara moja. Sawa eh? Kisha akafanya mulakhasa hapa, anasema thumma yastaftihu alqiraa bi ba'd alad'iyati thabita 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Kisha anaanza kusoma kwa baadhi ya dua zilizothibiti kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hiya kathira, zile dua za kuanzia sala tulizozisoma jana. Ashharuha, mashuhuri sana ya dua hizo, subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Waqad thabata al-amru bihi fayanbaghi al-muhafadhatu alayhi, imethibiti kuamrishwa dua hiyo, kwa hiyo inatakikana kudumisha kusoma dua hii baada takbirati al-ihram. Thumma yasta'idhu billahi ta'ala wujuban, unafahamu? Kisha atafanya isti'adha kwa Allah mtukufu kwa wajibu. Kwa hiyo isti'adha ni jambo la wajibu katika sala. Wa ya'thamu bitarkihi, atapata madhambi kwa kuacha hii. Wasunna an yaqula taratan a'udhu billahi minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. An-nafathu huna ash-shi'ru al-madhmum, ni ile shire ambayo ni madhmum, yenye kukashifiwa, isiyosifiwa. Wataratan yaqulu a'udhu billahi as-sami'i al-alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafathihi. Thumma yaqulu sirran fil jahriya was-sirriya bismillahir rahmanir rahim, kisha atasema kwa siri katika sala ile ambayo inajihirishwa qiraa na sala ambayo inasirishwa kusoma, atasema bismillahir rahmanir rahim. Mafhumu hadha? Alqiraatu ayatan aya, fasli nyingine. Alqiraatu ayatan aya, kusoma aya kisha aya nyingine. Thumma yaqra'u al-Fatiha, kisha ataisoma Fatiha baada ya kumaliza hiyo isti'adha na basmala, kisha atasoma Fatiha. Wa yaqta'uha ayatan aya, na ataisoma aya baada ya nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, thumma yaqifu, kisha atasimama. Thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yaqifu, kisha atasimama. Thumma yaqul arrahmanir rahim, thumma yaqifu, thumma yaqulu maliki yawmiddin, wa hakadha ila akhiri sura, na hivyo hivyo mpaka mwisho wa sura. Hataunganisha aya mbili kwa pamoja, hataunganisha aya mbili kwa pamoja au aya tatu kwa pamoja. Ni kwamba atasoma aya kisha aya nyingine, kila baada ya aya anasimama, kila baada ya aya anasimama mpaka mwisho wa Fatiha. Na hii ni Qur'ani yote. Alqira'atu ayatan aya ni Qur'ani yote. Ni sunna kusoma aya baada ya nyingine, hata kama aya ni fupi. Hata kama aya ni fupi fupi, pia atazisoma aya aya, kama suratu Tur, wat-Tur wa kitabin mastur fi raqin manshur. Aya baada ya aya nyingine, sio kuunganisha. Kuna maimamu wengine mwezi wa Ramadhani ile magharibi ile aunganishe ile sura Fatiha mwanzo mpaka mwisho, mwanzo kuanzia alhamdulillah mpaka mwisho wala dhalin. Spidi ile, maanake watu watakwenda kufanya vitu vyao vya kula. Sasa sio hivyo, si sunna, sio sunna. Mtu anatakiwa afuate sunna, aya aya. Yaqulu Sheikh Bazmul: hadha alfaslu min kalam almusannif rahimahullah yataallaqu bisifati qira'ati ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Fasli hii katika maneno ya musannif rahimahullah inahusiana na namna ya kusoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u al-Qur'ana qira'atan mufassala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma Qur'an qiraa mufassala, qiraa cha upambanuzi, cha kupambanua, ayatan aya, aya baada ya nyingine. Wayatamathalu qawla Allahi ta'ala warattil alqur'ana tartila, isome Qur'an tartil, kwa utulivu. Walulamau rahimahumullah yusammuna ma jaa fi hadha alhadith biwaqfi sunna. Maulama rahimahumullah wanaita iliyokuja katika hadithi hii waqfu sunna, Kusimama kwa sunna. Wadhalik lianna ulama alqiraat min alulumi allati yabhathunaha ilma alwaqfi walibtida. Maulama wa qiraati hawa katika elimu ambazo wanazifanyia bahthi ni ilmu ya waqfu na libtida, kusimama na kuanza aya nyingine. Yurauna fi hadha alilmi maani alayat, yurauna fi hadha alilmi maani alayat, wanachunga katika elimu hii maana za aya. Fahimu? Kwa hiyo wanaangalia maana ya zile aya, halafu wanasimama katika mwisho wa maana ile. Anasema nini baada ya hapo Yusuf? Au asinzie Yusuf? Baada ya hapo nini? Yurauna fi hadha alilmi maani alayat. Halafu hakuja mwenye nuskha kama hii? Hakuna. Nuskha yako inasemaje hapo Yusuf? Yusuf asinzie, mnipe mimi. Hii si sharh ya Bazmul. Mnipe. Kuna kalima hapa naona kama lina naqs. Hapa nimefika hapa. Yabhathuna ala alwaqfi yurauna fi hadha maani alayat fayuhaddiduna. Ona kwangu imepungua hii. Kwangu hakuna dali moja, ndio maana nimetatizika kuisoma. Ona fayuhaddiduna. Sawa, ni hapa bwana. Uangalie huku bwana Yusuf. Fayuhaddiduna, hapa kwangu kumepungua dali nikashindwa kuisoma. Fayuhaddiduna mawadhi alwuquf wa mawadhi alibtida, wanaweka tahdid mahali pa kusimama, zile sehemu za kusimama na sehemu za kuanzia. Maulama wa qiraat wayutuna ahkaman likulli mawdhi'in lilwaqf, na wanatoa hukumu kwa kila mahali pa kusimama. Wa fi hadha alhadith bayanun anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yaqifu inda akhir kulli aya. Kwa hiyo hadithi hii inaweka wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama mwisho wa kila aya, sawaun irtabata ma'naha bima ba'daha au lam yartabit, ni sawa maana yake ilihusiana na maana iliyo baada yake au haikuhusiana. Anasimama mwisho wa kila aya, sawa sawa ile maana imekamilika au haijakamilika. Kwa mfano fawailul lilmusallin, Mtume alikuwa akisimama fawailul lilmusallin, pamoja na kwamba ile aya iliyo baada yake inaungania na hii alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali ni ya hawa wale ambao wanachelewesha sala zao, lakini ni mwisho wa aya kana yaqif fawailul lilmusallin. Fahimtu? Ndio maana sawa sawaun irtabata ma'naha bima ba'daha am lam yartabit. وهذا عند العلماء مقيد بالوقف على رؤوس الآي الذي لا يبطل المعنى. Asema hii kwa maulama imewekewa sharti ya kusimama mwisho wa aya ambayo haubatilishi maana, wala yahilu an wajhihi, wala haibadilishi na maana yake ile aya. Ama idha kana alwaqfu yuhilu almaana an wajhihi fa innahu waqfun ghairu mahbub. Ama ukiwa ile wakfu ile kusimama kunabadilisha maana, kunaondoa ile maana yake na dhati yake, hapo wanasema huo ni wakfu ghairu mahbub, usiopendelewa. Walaysa huwa min as-sunna inda alulama, wala si katika sunna kwa maulama. Ikiwa inabadilisha ule wakfu, unabadilisha maana ile aya. Fahamu? Kwa hiyo sunna ni kwamba ni kusimama mwisho wa kila aya. Mnafahamu? Fi hadha alhadith Ummu Salama taqul yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqifu.
Thumma yaqul arrahmani rrahim, thumma yaqifu, thumma yaqul maliki yaumiddin, wa hakadha ila akhiri sura, hivi hivi mpaka mwisho wa sura. Fahadha sifatu qiraati rasuli sallallahu alaihi wasallam qiraatan mufassala yaqra'u ayatan aya. Hii ndio sifa ya namna ya kusoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisoma qiraa mufassala, qiraa chenye kupambanuliwa, anasoma aya aya. Wa hakadha ala almuslim an yahrisa ala sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam fil qiraa. Na kama hivi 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 ndivyo anavyotakiwa Muislamu afanye pupa sunna, kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusoma, allati hiya tatbiqun liqaulihi subhanahu wa ta'ala warattilil qur'ana tartila. Tumefahamu? Kwa hii ndiyo sunna. Kwa hiyo hii ndiyo kusoma cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutabik maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, warattilil qur'ana tartila, fayaqifu ala kulli aya. Kwa hiyo asimame katika kila aya, hata walau irtabatat bil ayati allati taliha, hata lau ingehusiana na aya inayofuatia hiyo. Ma lam yakun fi hadha alwaqfi ma yubtilu almaana wa yuhiluhu an wajhihi, muda wa kutokuwa katika wakfu huu na kusimama huku mambo ambayo au jambo ambalo litabatilisha maana, wayuhiluhu na kuibadilisha ile maana au wajhihi, na ile maana yake iliyokusudiwa. Lakini kusoma mwanzo wa suratul Fatiha mpaka waladhdallin, mpaka akimaliza imam pumzi ziko juu juu, ya nini? Badala ya kufuata sunna, abana pumzi mpaka mwanzo wa Fatiha mpaka mwisho wake aya 7, kwa pumzi moja. Ya nini taklifu hiyo? Ya nini haraka hiyo? Waqad nabbaha ala hadha ulamau alqiraat, asema wamelifahamisha hili wale maulama wa qiraat, qiraatu saba, amthala Jamaluddin Sakhawi wa amthala Abi Amr ad-Dani wa Ibn al-Jazari wa ghairihim min al-ulama, na wengineo katika ulama al-qiraat pia wamelielezea hili. Thumma nabbaha al-musannif rahimahullah ila wurudi qira'atin fi surati al-Fatiha fi qawlihi maliki yawmiddin. Kisha musannif rahimahullah Sheikh al-Albani rahimahullah akaelezea kuja qiraa katika suratul Fatiha katika aya yake Allah subhanahu wa ta'ala maliki yawmiddin, annahu kana sallallahu alaihi wasallam taratan yaqra'uha maliki, wa hadhihi alqiraa mutawatira thabita ani rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine mtume alikuwa akisoma maliki yaumiddin, mara nyingine akisoma maliki yaumiddin, maliki yaumiddin kama ilivyo katika al-Mushaf al-Uthmani. Pia mara nyingine alikuwa akisoma maliki yaumiddin. Wa hadhihi alqiraa mutawatira, pia qiraa hiki ni mutawatira thabita ani rasuli sallallahu alayhi wasallam, kimethubutu pia kutokana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn al-Jazari rahimahullah fi kitabihi Tahbir at-Taysir fi al-qira'at al-ashr عند فرش الحروف في سورة الفاتحة قرأ عاصم والكسائي ويعقوب وخلف مالكي بالألف وقرأ الباقون بغير ألف. Akasema hivyo Ibn al-Jazari, akasema hivyo amesoma Asim katika maqurra, walkisai na Yaqub na Khalaf, wote hawa ni katika muqri'in, wamesoma Maliki kwa alif na wengineo waliobakia wamesoma bighairi alif, yani Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Kwa mtu inatakiwa mara nyingine asome Maliki yaumiddin. Mafuhumu hadha? Kwa hiyo Maliki yaumiddin kuna qiraa mbili, kuna Maliki yaumiddin na Maliki yaumiddin. Allahu a'lam.